Wakopeshaji wengi hawakukopeshi kwa sababu wewe mkopaji unahitaji pesa, hapana, bali wanakukopesha kwa sababu wao wanahitaji faida, na wanajua kuwa kuzungusha pesa kwenye miradi mingine ni jambo gumu ambalo linahusisha hasara ndani yake. Ndio maana wao hawataki kulifanya, wanakupa wewe ukazungushe. Kama ingekuwa rahisi, si wangezungusha wao wenyewe? Kwani wao si ndio wanazo pesa? Kwa nini wakupe wewe ukazungushe? Kuna somo kubwa sana la kujifunza kutoka kwenye kisa cha Abunuwasi na masufuria kwamba chochote ambacho kina uwezo wa kuzaliana kina uwezo wa kufa pia. Kwani riba si ndo mtoto wa pesa? Kwa nini akizaliwa mkopeshaji uchekelea, alafu akifa hataki kuelewa? Lazima tukubaliane kwamba biashara ya wazo la biashara ni ya muhimu na inapaswa kutangulia kabla ya biashara ya mtaji wa biashara. Kukopa ni kama kununua mtaji. Usipende kukimbilia kununua pesa kabla ya kuwa na wazo au kuwa na biashara. Ndio maana siku ya kukupa mkopo mtachekeana, ila siku ya marejesho ikifika wanakuwa kama wanyama. Mkopo mtego, rahisi kuingia, ngumu kutoka. Yaani kimsingi maarifa yako madogo na tabia zako duni kuhusu sayansi ya fedha ndio zinazokutesa. Siwezi kukulaumu kwa sababu hukujua kuwa hizo tabia zako zina uhusiano moja kwa moja na pesa unazozipata. Ndio maana umeshawahi kupata pesa nyingi sana kwenye maisha yako ambazo leo hujui hata zilienda wapi. Marejesho yataendelea kukutesa ikiwa utaendelea na tabia yako ya kutumia zaidi ya unachokipata au kutumia ambacho bado hujakipata. Mbaya zaidi, unakopa alafu unanunua vitu visivyozalisha pesa. Maindugu, hakuna namna marejesho yataacha kukutesa. Yaani wewe ni sawa na mama Nyatuko aliyekopa akanunua sofa, akarejesha kidogo, akashindwa. Sofa zikapigwa mnada, akafedheheshwa na mpaka leo watoto wanakaa chini. Sasa sijui ndo alifanya nini. Sisemi kwamba usikope au kukopa ni jambo baya, ila pengine nidhamu yako ya pesa ndo mbaya. Ninachojaribu kukuelekeza ni kwamba unahitaji elimu ya kutosha kuhusu fedha, mikopo na marejesho kabla hujaamua kukopa. Ndio maana sikulaumu kwa sababu najua kuwa hujui kuwa sayansi ya fedha ni ngumu na bahati mbaya hata mashuleni haifundishwi. Ndio maana matajiri ni wachache, na ukichunguza sana, wengi kati yao hawakusoma hata shule, bali walijifunza kwa vitendo sayansi ya fedha. Usipojifunza na kubadili tabia, utaendelea kuamini kwamba wakopeshaji ni wachawi, eti kwa sababu wakopeshwaji wengi huwa wanashindwa kukomboa vitu wanavyoweka rehani. Hakuna uchawi zaidi ya maarifa na tabia zako kwenye matumizi. Namalizia kwa kukupa pole na kukusisitiza kwamba dawa ya deni ni kulipa. Kama unadaiwa, nenda karejeshe pesa za watu kwa sababu sio zako.